Asante sana wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kunipea. Jana niliwaomba msaada mkanipea msaada wa shilingi 6,000 niweze kuundia kamera yangu ambayo iliharibika kipindi ambapo tuliweza kushambuliwa kwenye ule mkutano wa Sifuna Keumbu. Hizo pesa zimetosha, Mwenyezi Mungu awabariki. Hasa kile ambacho kimeweza kusalia ni kuipeleka kwa ndugu yangu Waweru George upande wa Nairobi CBD aweze kuiunda. Ikirudi nitawaonyesha hapa. Asante, nimeweza kushukuru wale wote ambao mlinisaidia. Mwenyezi Mungu awarudishie zaidi. Sasa mtazamaji wangu, Benki Kuu ya Kimataifa World Bank imeweza kusema kwamba Wakenya wataenda kuteseka kwa miezi ijayo. Yaani Wakenya wataenda kuingia kwenye umaskini zaidi, kwa sababu inasema kwamba Kenya faces tougher economic times over the coming months with up to 2.4 million more people at risk of falling into poverty by the end of 2026, according to the World Bank. The World Bank warned that the recent increase in the cost of food, transport and fuel could reverse Kenyans' gains in poverty reduction, particularly in urban areas. Unaona, Benki Kuu ya Kimataifa inasema kwamba mwaka huu utakapokuwa unaisha, wameona kwamba Wakenya peke yake milioni 2.4 wataingia kwenye umaskini. Kwa nini? Ni kutokana na serikali kuongeza bei ya mafuta. Na ukiongeza bei ya mafuta, petroli, diseli katika taifa letu la Kenya, mtazamaji wangu, umeweza kuguza sekta mbalimbali. Umeguza sekta ya uchukuzi, umeguza sekta production, umeguza kila sekta. Sasa wanasema kwamba mafuta haya yameongeza nauli, kitu ambacho kimefanya mpaka ajira zimekosa, kitu ambacho kimefanya vile vile gharama ya maisha kupanda. Kuna kitu ambacho kinanishangaza mtazamaji wangu. World Bank inasema kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeshindwa kuunda ajira kwa wananchi wa Kenya. Imagine. Anasema hivi, to caution the country against the looming crisis, which is Kenya, the World Bank called for faster creation of formal jobs, noting that Kenya's labor market is falling or failing to absorb the growing number of job seekers. Unaona, hii benki kuu ya kimataifa inasema hivi, ili kuzuia Wakenya wasiingie kwenye umaskini ambao World Bank imeweza kuona kwamba kuanzia sasa hivi mwezi wa saba mpaka mwaka huu mwaka 2026 utakapokuwa unaisha, Wakenya zaidi ya milioni 2.4 watakuwa wameingia kwenye umaskini. Ili kuzuia hilo, World Bank ikaambia William Ruto hivi, unda ajira kwa wananchi. Kila Mkenya akipata ajira, tutapunguza over dependency, tutapunguza Wakenya kuingia kwenye umaskini, tutapunguza Kenya kuingia kwenye umaskini. Lakini unajua nini? World Bank vile vile walimalizia kusema hivi. World Bank walimalizia kusema hivi, noting that the Kenya's labor market is failing to absorb the growing number of job seekers. Anaeleza hivi, Kenya yenyewe imekataa kuajiri wananchi ambao wanatafuta kazi. Yaani matatizo yetu yamefika mpaka World Bank wanayaona. And the president is doing nothing. Kitu ambacho kinanishangaza, Mr. William Ruto, ukienda upande wa Ol Kalou ametumia shilingi bilioni 10 kupiga kampeni kutafutia UDA kiti. That is one constituency, 10 billion. Wapenzi watazamaji, if Ol Kalou, which is a one constituency, the government is using 10 good billion kutongoza wananchi na kupembeleza wananchi wachague candidate wa serikali. What about the general election ya next year? What is it going to happen? How much is the government going to use during the campaign period? Ukiangalia upande wa Ol Kalou, serikali inataka kuonyesha misuli yake ya kukuwa na pesa nyingi. Opposition hawana pesa, lakini serikali sasa inataka kuonyesha misuli yake ya pesa. Wanamwaga pesa left, right and center, kuambia wananchi kwamba wao ndio wako na kikapu cha serikali, kuambia wananchi kwamba ni lazima uunge serikali ndipo uweze kupata maendeleo. Wananyima wananchi uhuru wa kuchagua viongozi wao. Yaani serikali imefika mahala ambapo inaambia wananchi kwamba mkichagua candidate wa opposition hakuna maendeleo ambayo tutawapea kama serikali. Eti lakini mkichagua candidate wa serikali ndio mtapata maendeleo. Hatukukuwa hayo, mtazamaji wangu. Imagine 10 good billion Ol Kalou peke yake kuhongana, kuhongana, kuhongana. Leo nimeona tena wameanzisha Nyota Fund phase 2, mahala ambapo wanapeana 23,000 23,000. Hakuna uwazi, haijulikani jinsi ambavyo waliweza kuchagua vijana waende kupewa hizo pesa. There is no transparency. Hizo pesa zingewekwa pamoja na zile pesa ambazo zimehonganwa ziwekwe pamoja na zile ambazo serikali imepanga kuja kuhongana kipindi cha kampeni zingewekwa pamoja ili waweze kuundia vijana kazi. Ni heri waunde kazi ambayo kila Mkenya atakuwa anapata 10,000. Of course 10,000 ni ndogo, lakini let me tell you, kila Mkenya yule mwenye yuko unemployed akipata 10,000 per month, ndugu yangu, hata gharama ya maisha itapungua katika taifa letu la Kenya, kwa sababu kila Mkenya atakuwa na mahala pa kutoa kakitu kadogo, angalau hata anaweza akanunua chumvi, angalau hata anaweza akanunua mavazi ya kubadilisha, angalau hata anaweza akafanya kama maendeleo kadogo. Kila Mkenya akikuwa na kakazi kadogo hivi, iwapo hii serikali ingekuwa serious, mambo kama haya yangekuwa yanatupata. But instead of creating job opportunities, they are mismanaging the Kenyan taxpayers' money left, right and center. Mpaka World Bank imekuja kutuonya kwamba Wakenya milioni 2.4 wataingia kwenye umaskini mwaka huu utakapokuwa unaisha. Kwa nini? Gharama ya mafuta imepanda, gharama ya maisha imepanda. Na ni kwa nini hayo yote yatatendeka? Kwa sababu hii serikali imekataa kuunda ajira na imekataa kuajiri Wakenya ambao wanatafuta kazi. And this is the government most of you are shouting to two term na hakuna kazi. What is your take?